الله أكبر، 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 الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المتفرد بالجلال والكبرياء. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره على نعمائه وأتوب إليه. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله القائل: إن أعظم الأيام عند الله يوم النحر. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فاتقوا الله وأطيعوه لعلكم تفلحون. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, na kuhusieni ikiwa ni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii. Kufanya hivyo yatapatikana mafanikio hapa duniani na akhira. Ibadallah, inna yawmakum hadha yawmun adhim fihi durus wa ibra wa maw'izatun lilmuttaqin, famtathilu ma sannakum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: inna awwala ma nabda'u bihi yawmana fi yawmina hadha an nusalli thumma narji' fananhar, faman fa'ala dhalik faqad asaba sunnatana, wa man nahara qabla as-salah fa innama huwa lahmun qaddamahu li ahli laysa min an-nuski fi shay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, baada ya kukuhusieni kumcha Allah tabaraka wa taala na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu na mfahamu kuwa hakika siku yenu hii ni siku kubwa. Katika siku hii yamo mafundisho makubwa sana, lakini yapo mazingatio makubwa sana kwa wale wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi tekelezeni yale ambayo aliyokusunisheni Mtume wa Mwenyezi Mungu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amesema, hakika mwanzo wa siku yenu hii, kwanza tuanze kwa kuswali, kisha turudi majumbani tuende tukachinje. Na yeyote mwenye kuyafanya hayo basi atakuwa amepatia suna yetu, na ambaye atakuwa amechinja kabla ya swala basi atakuwa ameandaa nyama kwa ajili ya familia yetu, kwa ajili ya familia yake, na hana chochote katika sunna ya kuchinja.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu, maswahaba walipoelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili la kuchinja, walimuuliza, wama lana ya Rasulallah, tunapata nini katika kuchinja ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Mtume akawaambia, likulli sha'rin hasana, kila unyoa utapata jambo jema, yani utapata thawabu. Hebu jiulize ndugu yangu, kondoo, mbuzi, ng'ombe, ngamia, na hao ndio wenye kuchinjwa. Kila unyoa mmoja unapata thawabu. Ni thawabu ngapi ambazo utakazozipata? Lakini kama haitoshi, Mtume anasema atakuja huyo mnyama aliyechinjwa siku ya Kiyama na pembe zake na kwato zake na manyoya yake, ili kuongeza uzito katika mizani. Wao tukitoka hapa ndugu zangu, twendeni tukachinje. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quria alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qaidin alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimati min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahu akbar, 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 Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi شرع في الأعياد الفرح والسرور، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى وأطيعوه لعلكم تفلحون. واعلموا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أربع لا ترجع في الأضاحي: العورة البين عورها، والمريض البين مرضها، والعرجاء البين ضلعها، والكثير التي لا تنقي. Mwogopeni Allah tabaraka wa taala na mumtii ili mpate mafanikio. Tena jueni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika wanyama wanaochinjwa aina nne haijuzu kuwachinja kwa ajili ya ibada ya kuchinja, ya Idi ya kuchinja. Wa kwanza ni yule mwenye athari ya macho iliyo wazi, na wa pili ni yule mgonjwa ambaye maradhi yake yako wazi, lakini wa nne ni mkondefu kwa muonekano wake, amekonda sana, hafai kwa ajili ya kitoweo, lakini na yule ambaye aliyevunjika kiungo. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapokwenda kuchinja tuangalie wasiwe na sifa hizo nne, asiwe na athari ya macho na asiwe mgonjwa na asiwe amekonda sana na wala asiwe amevunjika kiungo. Watukufu wa Islam, kwa hakika twendeni tukafanye hivyo ili tutekeleze sunna ya baba yetu Ibrahim, kisa ambacho kinafahamika na sisi tutakuwa tumefanikiwa. Lakini ndugu zangu Waislamu, kama tulivyokumbushwa, amani katika nchi ni jambo muhimu sana, si jambo ambalo lina badala. Na mnukuu Mheshimiwa shekhe wetu wa mkoa siku moja alisema, amani haiji yenyewe, bali amani huletwa. Kutokana na kauli hii, nawapongeza sana, nawapongeza sana wale wa ulinzi na usalama katika nchi hii kwa kulisimamia jambo hilo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuwahifadhi na waendelee na kazi hiyo, awape afya njema, kwa sababu bila ya wao tungeingia kwenye machafuko, lakini si wao, bali ni chini ya uongozi imara wa Amiri Jeshi Mkuu ambaye ni rais wetu, mama yetu, kipenzi chetu, Mama Samia Suluhu Hassan. Amhifadhi yeye pamoja na wote wanaoshiriki katika jambo la ulinzi na usalama katika nchi yetu hii. Ndugu zangu, haswa vijana, nakuombeni sana tuwe makini na mitandao ya kijamii, mitandao ya kutoka nje. Mitandao hiyo husababisha vurugu na umwagaji wa damu katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo tutahadhari sana na hiyo mitandao, kwa sababu kama nchi itavurugika, nyinyi vijana mtakuwa waathirika wakubwa pamoja na watu wengine, lakini waliosababisha wako nje ya nchi, na wao hawataathirika na vurugu zitakazotokea katika nchi yetu. Kwa tutahadhari sana ndugu zangu na mitandao ya nje. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر اللهم جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Basi ndugu zangu, miongoni mwa amani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Eid Mubarak. Inshallah, tunasonga mbele jambo moja muhimu.
Alhamdulillah.
Nimefurahi kukuona.